Mtazamaji, naanza na taarifa kwamba mwanamume mmoja kutoka kaunti ya Bungoma anaomba haki baada ya binti yake kudaiwa kuuawa, huku mshukiwa mkuu katika mauaji hayo akiwa ni mke wake ambaye ni mama mzazi wa marehemu. Inadaiwa kwamba marehemu mwenye umri wa miaka 17 alipigwa na mamake mzazi hadi kufa, tukio lililojiri katika mtaa wa Limara viungani mwa mji wa Busia, kaunti ya Busia. Ni taarifa ya tanzia hiyo ambayo inatufungulia Nuru ya Nyota awamu ya saa 1 jioni kwa hisani ya mwanahabari wetu Robert Malala.
Ni hali ya huzuni unayokutana nayo katika boma hili kwenye mtaa wa Limara, wodi ya Ngorom, mjini Busia.
Kwa mtu anajua
Haya ni kufuatia kisa cha msichana Vasti Khainji mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa shule ya upili ya Rang'ala, kaunti ya Siaya, ambaye inadaiwa kuwa alirejea nyumbani Jumaa ya tarehe 27 akiwa amelewa kabla ya mamake Linet Atei kumwadhibu kwa kumpiga kisha kuaga dunia akipelekwa hospitalini. Ni kisa ambacho kimezua hofu, huku babake mzazi Emmanuel Barasa ambaye walitengana na mkewe miaka kadhaa zilizopita akielezea kutoridhishwa na simulizi anazopata.
mtoto wangu ameuawa kinyama. Nimeenda kulingana vile nimeona mtoto wangu, hiyo sio kifo ya kawaida. Mtoto wangu ako na fracture kwa kichwa hapa mbele, kwa uso, mikono amepigwa, ako na bruises, miguu amepigwa, matako amevurutiwa chini, kwa kichwa hapa ilikuwa imepasuka. Ni kama mtoto alisukuma kwa ukuta. Kulingana na ripoti nilipata polisi, mama alikuwa na discipline, mtoto alikuwa amemisbehave, na kwa hiyo njia mtoto akahaga.
Barasa anasema kuwa tangu watengana na mkewe zaidi ya miaka 10 zilizopita alinyimwa fursa na uhuru wa kutangamana na mwanawe ambaye kwa sasa ni marehemu.
Mimi huwa siongei na mama yake, nilimpatia uhuru wa kufanya mambo yake, na akaniambia nimpe uhuru alee mtoto wake nisiinterfere na yeye. Baba mama alienda akapata nyumba ingine. Nikijaribu kutafuta mtoto nimuongeleshe, nilikuwa nakuwa denied that right of speaking to the kid. Kwa saa hii mtoto alikuwa anaenda kwa kidato cha pili.
Aidha, jamaa familia ya mwanamume huyo wakiongozwa na Anthony Wafula na Daniel Barasa wanalaani vikali kisa hicho ambacho kimewaacha na machungu.
Ripoti ya kwanza ikakuja, mtoto aliumwa na nyoka. Kesho yake tena dada yake akanipigia akasema, mtoto kumbe hata sio nyoka ilimuuma mtoto. Nasikia alitoka akienda kanisa siku ya tarehe 25 na hakuwa amepewa ruhusa na akaadhibiwa hiyo wakati. Ndio mpaka tumekuja tukafika mahala hapa.
Mtoto ni kama alipigwa kitu kaa kifaa butu kwenye kichwa, kwa sababu kuna shimo ambayo inaonyesha ni kama alikuwa na internal bleeding. Alafu tukaangalia mwili uko na scars all over. Tukajiuliza nini inaweza kuwa ilifanyika. Ni wakati tumekimbia mpaka police station. Walishika mama ya mtoto wakamuweka kwenye police station, akaketi pale, lakini wakamwachilia kwa bail.
Akithibitisha maafa hayo kupitia kwa rununu, OCPD wa kituo cha polisi cha Dungosi eneo bunge la Teso Kusini Francis Gashogi amesema kwa ripoti zinaashiria kuwa huenda msichana huyo ameaga dunia kutokana na kupigwa na mamake ambaye alikamatwa kisha baadaye kuachiliwa kwa bondi.
Mother is a nurse. She assaulted her daughter. The letter came late at me at night on 26 December this year. Akapiga msichana, akaona msichana anaumia. The process akapeleka kwa hospitali, kupeleka yeye akawa pronounced jirani. Kupeleka mochari, tukapata information from the chairman wa community politics. 27 tukaanza kukamata yeye, tukaenda kwa mochari, tukaverify, tukaona true was murdered. Now the case is in the DCI. Should be taken to court tomorrow.
Hata hivyo, mamake mwenda zake hakutaka kuzungumzia swala hilo. Kwa sasa wanataka haki kutendeka, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha wafu cha kibinafsi cha St Francis mjini Busia na kusubiri kufanyiwa upasuaji.
Sasa mimi nilikuwa naomba serikali tu inisaidie nijue kiini ya kifo ya mtoto yangu kabla azikwe.
Serikali isaidie wazazi wa mtoto, ukweli ujulikane ni nani aliyechukua maisha ya mtoto.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa